Wapendwa taifa la Mungu, Dominika ya 21 ni Dominika inayoeleza makuu na mamlaka ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anayatoa kwa mitume wake na wafuasi wote katika kanisa la Mungu linalosafiri. Na leo hii katika Injili takatifu ambayo tumeisikia katika Injili ya Mwinjili Mathayo sura ya 16 aya 13 hadi ya 20. Bwana wetu Yesu Kristo anawapa mamlaka ya kiuongozi. Kwanza kabisa anawachagulia ambaye atakuwa ni kiranja wa imani, huyo ndiye Petro. Tunasoma: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia na mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu, majibu yote yaliyotolewa yakieleza kudadavua utu au personality ya Bwana wetu Yesu Kristo, majibu yote yalikuwa sahihi, hayakuwa yanakwenda mbali katika ukweli na uhalisia wa mambo. Wale waliojibu wakasema, wengine hunena Yohane Mbatizaji. Wanamuona kabisa kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ana zile zile sifa za Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji, sifa za kukaripia maovu, sifa za kuonya wakati unaofaa na wakati usiofaa. Hizo ndizo sifa za Yohane Mbatizaji ambazo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe hakuchelea kuwaita wanafiki, hakuchelea kuambia watu wale ambao walikuwa wanapinga kazi ya Mungu kwamba wamefananishwa na makaburi ambayo kwa nje yamepambwa kwa nakshi nakshi nzuri, lakini kwa ndani yamejaa maozo au mifupa au miozo. Basi kazi ya unabii ni kazi ngumu. Kazi ya unabii mojawapo si kubembelezana. Tukizungumza juu hata ya waraka wa mababa maaskofu wa kupinga uwekezaji wa bandari, tunaona yale ni mamlaka ya kinabii na sio kwamba kunakuwa na mchanganyo wa dini na siasa. Kazi ya kanisa ni kukemea maovu, kazi ya kanisa ni kutetea wanyonge, kazi ya kanisa ni kutetea haki katika jamii, kazi ya kanisa ni kuelekeza mambo ya kimungu. Ndio maana kazi ya kanisa ni kuwasaidia watu waweze kufika mbinguni. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Kwa hiyo hatuwezi tukalifumbia au tukalifumba mdomo kanisa kwamba lizungumzie mambo tu ya Bwana uturumie, Bwana uturumie, Kristo uturumie, Mungu ni mwema kila wakati, huku mali za taifa, mali za kanisa, mali za taifa, mali za nchi, mali za kijiji, mali kadha wa kadha zinakuwa zikielekea kusipojulikana. Kwa hiyo ni wajibu wa mama kanisa, kanisa moja takatifu Katoliki. Ikumbuke kwamba Yohane Mbatizaji alimkaripia Herode asiendelee na mahusiano na mke wa Filipo, yani ndugu yake, asiendelee, asifanye hivyo, ni vibaya.
Na baadaye Yohane Mbatizaji aliuawa. Ni hivyo hivyo, kila unapoelezea ukweli, ukweli mara nyingi unapingwa, ukweli unawasha kwenye masikio, ukweli haukubaliki. Ndivyo watu wanavyoweza wakatumia hata nguvu nyingi katika kupinga ukweli, lakini mwisho wa siku ukweli utabaki unaelea katika uhalisia na ukweli utashinda uongo. Aliposema nabii, labda wengine husema wewe ni Elia, wewe ni Elia, na kweli, au wewe ni Yeremia. Hawa mitume wametetea haki za watu, wametetea imani, wametetea haki za watu walionyonywa, taifa la Mungu, na manabii wengi kwa ujumla, walio wengi wamepoteza au waliuawa kwa sababu walisema ukweli. Ukweli mara zote ni mchungu. Na kitu kinachofurahisha katika Injili ya leo ni vitu vingi vinavyofurahisha, lakini nimeona sehemu moja kwamba Bwana wetu Yesu Kristo analipa mamlaka kanisa kupitia Mtume Petro. Anasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hili ndilo kanisa, kanisa Katoliki moja takatifu Katoliki la mitume. Kanisa lisiloteteleka, kanisa lisilotikisika, wala kanisa lisilo yumba yumba na kujipinga. Wanasema nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hakuna nguvu yoyote, hata ingekuwa yoyote mnayojua ya kibinadamu, itakayoweza kushinda nguvu ya msalaba. Tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo akitundikwa msalabani, kashinda mauti kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Kwa hiyo tuseme wajibu wa kanisa ni wajibu wa kufundisha, wajibu wa kanisa ni wajibu wa kuamsha watu wafahamu haki zao, ni wajibu wa kuhamasisha watu pia wapige kelele. Hiyo ni wajibu wa kanisa kwamba jamani, hapa kuna mambo hayaendi sawa. Kwa hiyo kila mmoja aweze kutumikia kwa nafasi yake, kila mmoja ameitwa kwa wito wake. Tunaambiwa kwamba nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitashinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndio hivyo, yaani lolote litakalokuwa umelifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo atujalie utambulisho mwema katika maisha yetu. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Mungu awabariki sana. Amina.